أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
حي على الصلاة.
لا قوة إلا بالله العظيم.
حي على الفلاح.
لا قوة إلا بالله العلي العظيم.
حي على الفلاح.
لا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ستر الله قائمات سيدنا محمد وسيلة الفضيلة ودرجة عالية الرفيعة ما المقام. إنك لا تخلف الميعاد فاغفر لي وتغفر لي وارحمني إنك الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين بجميع محامده كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك، لك الحمد حتى ترضى، لك الحمد إذا ما رضيت، لك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وهاديا إلى صراط الله المستقيم. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا فاجر وهالك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فإن الله مع الذين اتقوا ومع الذين هم محسنون. أما بعد، يقول الله جل جلاله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العلي العظيم. Waislamu wapendwa, Baada ya kumshukuru Mola Jalla Jalaluhu na kumpelekea sala na salamu kipenzi chake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika uwalishi mkubwa, Bait min buyutillah, nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunachokitarajia katika jengo hili tukufu ni al-karam, ukarimu unaotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Al-istighfar, tukithirishe sana, kwa sababu tuko mbele ya ambaye ni al-Ghani, mkwasi tajiri, na sisi sote antumul fuqarau ila Allah, sisi wote ni wahitaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe katika hali yoyote tutakayokuwa nayo, lakini tunapokuwa katika saha, fi bait min buyutillah, katika kiwanja ama nafasi kubwa miongoni mwa sehemu ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, farajauna huwa alkaram min Allah jalla jalaluhu, tarajio letu tunataka ni ukarimu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunatarajia an-nadhara, tunatarajia angalizi linalotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ilivyopokewa katika baadhi za riwaya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomwangalia mja wake nadhara, jicho moja tu linalotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lan yu'adhibahu abada, hatomuadhibu daima dawam. Kwa hivyo ala yalla binadhara min al-aini rahima tudawi kulla ma bi min amradhi sagima. Ewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, tumiminie maangalizi yako ya kheri, maangalizi yako ya baraka yatakayotoa maradhi na matatizo katika nyoyo zetu na kuweza kutunyanyua katika daraja za juu zaidi katika wale ulioeleza minasiddiqina washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ikhwani fillah, inwani ya khutba yetu Ijumaa ya leo tunazungumzia al-i'tisam, ushikamano, uwiano, muungano, al-ulfa baina almuslimin. Qala Allahu jalla fi ula, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Atuambia Mola jalla jalaluhu katika Qur'ani al-Karim, wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni Waislamu waumini kwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tafarraqu, musifarikiane, musitawanyikane mkateta. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Mola juu yenu. Idh kuntum a'daan, wakati mlipokuwa ni maadui kabla ya Uislamu. Tunavyofahamu katika ulimwengu ulivyokuwa ukitawalwa na imperatoriyat, empires, utawala wa ubepari uliokuwa kabla ya Uislamu kuja ulikuwa ni ubepari wa system inayojulikana farriq tasud, divide and rule. Tawanya watu, wateteshe watu, utapata mwanya wa kuweza kutawala. Na ndio system alokuwa akiitumia Firaun laanatullahi alayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajaala ahla shi'an, aliwafanya wale watu wake ni mapote mapote, aliwa divide kwa sababu alikuwa anatafuta mwanya na penyo ya kuweza kutawala. Mwenyezi Mungu anatuambia wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh kuntum a'daan, zamani mlipokuwa ni maadui. Faallafa baina qulubikum, akaunganisha baina ya nyoyo zenu, akaleta tangamano kati yenu, akaleta udugu ndani yenu. Mwisho anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu.
Potelea mbali hata kama si familia moja, potelea mbali hata kama hawahusiani katika damu, potelea mbali hata kama sio majirani, lakini madamu yuko chini ya bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Ndio maneno anayotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faallafa baina qulubikum, akazoezesha nyoyo zenu zikawa ni ndugu. Leo ukija kutizama kwa uzuri na kwa makini sana, utakuja kuona ashabu Rasulillah ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in kanu ikhwa, walikuwa ni ndugu. Kanu mutahabin, walikuwa ni wenye kupendana. Na ndiyo mfano anaotueleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi sahihi kabisa, anasema mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid, mfano wa waumini katika sampuli ya kupendana kwao, katika sampuli ya kuhurumiana kwao, katika sampuli ya kusikitikiana kwao waumini, kamathali aljasad, ni kama mfano wa kiwiliwili, mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhun, kiungo kikiwa kitakuwa kina matatizo, tadaa sairu ljasadi bisahri walhumma, mwili mzima unakesha kwa sababu unatoa habari ya kuwa moja katika viungo vya mwili wangu haviko katika hali ya salama. Madamu moja katika viungo haviko salama, mwili mzima unakesha, mwili mzima una demonstrate kuonyesha hali ya mwili wote hauko sawa tu kwa sababu ya kidole hichi, kidole ambacho ni kidogo sana kinaumwa. Mathalul mu'minina fi tawadihim, mfano wa waumini katika kupendana kwao, watarahumihim, na katika kuhurumiana kwao, wataatufihim, na katika kusikitikiana kwao, kamathali ljasad. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anapozungumza maneno, Muislamu anatakikana apulike kwa makini sana, kwa sababu maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kinwa tahara, bali ni maneno anaosemeshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadhihi al-umma ummatu dhati alwahyain, ni umma wenye wahi mbili, wahi ambao ni Alquranul Karim na wahi ambao ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kama vile unavyotakikana kupulika na kuwa na tadabbur na mazingatio katika usomaji wa Qur'ani na aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, hivyo hivyo ndivyo unavyotakikana kuwa nayo zamani unaposikia maneno katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume Muhammad hazungumzi kwa matamanio kuwa ametamani kuzungumza, hazungumzi kwa kuwa ana hamu ya kusema, bali anasemeshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anapiga mfano wa al-umma al-Muhammadiyya kamathali al-jasad. Ummatu Muhammad unapigia mfano kama mfano wa mwili, kiwiliwili. Tunapozungumza kiwiliwili, wewe mpaka uwe ni mwanadamu, aidha uwe ni mwanadamu uliokuwa hai, kuna vitu ambavyo vinatakikana vipatikane katika kiwiliwili chako ili uitwe mwanadamu aliyekuwa hai. Mtume anatupigia mfano wa aljasad, kamathali aljasad, ni kama mfano wa kiwiliwili. Hichi kiwiliwili kiko hai ama hakiko hai? Tunapoangalia mwili, tuna kitu kinaitwa al-aql. Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan. Mwenyezi Mungu anazungumza katika suratu Rahman, amemuumba mwanadamu, allamahu al-bayan. Mwanadamu ana mwili, mwili ni bora, lakini akili ni bora zaidi. Mwili ya kuwa kwa vyakula na lishe bora, lakini akili inakuwa kwa elimu bora. Na ndio utakuja kuona moja katika inwani alioletewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ili kunoa akili ya mwanadamu, analetewa wahi wa kwanza ni iqra Bismi rabbika alladhi khalaq. Soma ewe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, mutlaq, soma, hakuna mafuuli. Soma nini? Nana wewe soma. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sharti ni kile unachokisoma kisome kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba. Kwa hivyo elimu inanoa akili. Katika mwili wa ummatu Muhammad kuna watu wanaojulikana kama al-uqala, thinkers, mufakirun, ambao leo ni viungo muhimu sana katika government, katika taasisi yoyote, katika ubepari wowote, katika utawala wowote. Kuna watu shughuli zao wanapewa mandhari mazuri katika bahari, jengo nzuri, hakuna kelele, tunataka akili yake ifikiri atupe natija. Bas, thinkers wanaitwa katika lugha ya Kiingereza, mufakiruna katika lugha ya Kiarabu, wenye fikra, kwa sababu kazi yao, shughuli yao, kulipo kwao, kuishi kwao, wanakaa daima dawama, tunafikiri nini, tunapanga kitu gani? Na ndio leo utakuja kumwona ar-rais, utakuja kumwona al-mufti, utakuja kuona mtawala yoyote anao cabinet kubwa sana ya al-mustasharin, wanaomshauri katika kila hali, wanaompelekeza katika kila jambo, kwa sababu ni sehemu muhimu sana katika jasadul umma, ni sehemu muhimu sana katika hichi kiwiliwili ambacho ni ummatu Muhammad. Mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim kamathali ljasad idha ishtaka minhu udhun tadaa sairu ljasad bilhumma. Kwa hivyo leo ulama, leo thinkers, leo wasomi wajijue na wao ni moja katika kiwiliwili hichi cha ummatu Muhammad. Mwili bila akili, mwajua tena mwanadamu anapokosa akili nafuu mnyama, nafuu mnyama kuliko mwanadamu ambaye kwamba ni mpungufu wa akili, kwa sababu moja katika mambo yanayomfanya mwanadamu awe sawasawa ni al-aql. Allamahu al-bayan, amepewa
Mazuri, saluha aljasadu kullu, mwili mzima unakuwa sawa. Wa idha fasadat, ule moyo unapokuwa ama kile kipande cha nyama kikiharibika, fasada aljasadu kullu, mwili mzima unaharibika. Ala wa hiya alqalb, anatuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, jueni na mtanabahi, hicho kipande cha nyama ni moyo wa mwanadamu. Leo ahlu baiti Rasulillah, leo alulama, leo alfuqaha ambao hum warathatul anbiya, ndio mawarithi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alwurra, waliorithi ilmu, waliorithi sanad. Abun yatalaqa an abihi wa hakadha faya laha min abai lkirami wa ajdadi. Watu walikuwa wanapokea ilmu, na tunapoelezwa na ulama wanatuambia inna hadha din ilmun, hii dini mnaoiona ni elimu. Fandhuru mimman taakhudhunahu, tizameni vizuri mwachukua dini yenu kwa nani? Inna hadha alilm dinun, hii elimu mnayochukua ni dini. Fandhuru mimman taakhudhunahu, pelelezeni sana mwachukua elimu hii kwa nani? Je, kuna sanad? Kuna mapokezi? Kuna ijaza? Kuna tasalsul? Kuna sanad an akabir ila rasulillah? Leo mtu anaitwa mwana wa haramu kwa sababu pengine hajulikani babake, na penginepo babake anajulikana, babu yake anajulikana, pengine babu yake anajulikana, lakini babu mzaa babu hajulikani, ile nasaba yake inakatika. Wa hakadha fil ilm wa hakadha fi din. Ikiwa mwana wa chuoni alfaqih alalim ahlu baiti rasulillah atapoteza nasaba yake ambayo ni sanad almuttasil, bal silsila dhahabia, the golden chain inayomtoa katika ardhi aliyokuwa leo hapa karne 14 na kumpeleka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, itakuwa hakuipea uhakika wa mambo kazi inayotakikana katika umma Muhammad. Kwa hivyo wewe ni msomi, wewe ni mwalimu, wewe ni mtegemewa katika fatawa, Mwili wa Salim sio Salim tena, sio Ali tena, ni mwili wake. Ina maana kile kilichoko ndani ya mwili wako ambacho ndio roho, ndio wewe. Ulipoondoka umebakisha majengo peke yake. Wa ruhu hadhihi al-umma habibuna wa nabiyuna Muhammadun alayhi salatu wassalam. Sisi ummatu Muhammad tutakapokosa connection, al-ilaqa bainana wa baina rasulillah fa innana amwat. Ikiwa hakuna communication, hakuna al-ittisal, hakuna mafungamano kati yetu sisi na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, basi sisi ni maiti, tumekufa, tungoja siku zetu za mwisho. Kwa hivyo la budda min hadhihi alhaya at-taalluq bi janabi alhabibi alayhi salatu wassalam. Hapana budi katika maisha tunaoishi hii leo iwe kila mmoja atafungamana na mahaba ya Bwana Mtume Muhammad, atafungamana na maisha ya Bwana Mtume Muhammad, atafungamana na kila kitu kinachofungamana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anakuja Sayyidina Umar anamwambia, ya Rasulullah, inni uhibbu, ya Rasulullah, mimi nakupenda, lakini naipenda nafsi yangu zaidi yako. Mtume Muhammad anamwambia, la ya Umar, bado haijakamilika imani yako. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka awe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye anayependekeza zaidi kwake, zaidi ya babake, mamake, zaidi ya mwanawe. Na hapa wanazungumza alulama, miongoni mwao ni bingwa wa lugha ya Kiarabu, anasema hapa kwanza ni mahaba ambayo kwamba ni arrafa. Kuna mapenzi ambayo yanajulikana ni huruma. Baba kumpenda mwanawe ni huruma kwake, na mtoto kumpenda babake ni adhama, ni kumtukuza. Mahaba mawili tofauti. Baba anapompenda mwanawe ni rafa wa rahma, anamsikitikia, anamhurumia, anamtakia mazuri. Mtoto anapompenda babake na mamake ni al-azama, anamtukuza, anamheshimu. Na kuna mahaba ya mushakala, mahaba ya aqran. Sisi ni marika, sisi ni watu wa kawaida, twapendana. Haya pia ni katika mapenzi. Mtume anatuambia la yu'minu ahadukum, hatokamilika imani ya mmoja wenu mpaka achanganye yale mapenzi yote. Akimwona Bwana Mtume Muhammad anampenda mahabatu rafa wa rahma kama mwanawe na zaidi ya mwanawe. Na atakapomwangalia pia Bwana Mtume Muhammad atamwangalia kama imam, kama nabii, mahaba ya adhama wa takrim, mapenzi ya kumtukuza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu. Na atakapomwangalia Bwana Mtume Muhammad mapenzi yake pia yawe yako juu zaidi ya yale ambayo kwamba tunapendana sisi kwa sisi. Kwa hivyo jasadul umma ikhwani, na katika masala ya al-i'tisam na mafungamano nimetaja baadhi haya kwa sababu wakati hauturuhusu, lakini kiasi kikubwa tuna haja kushikamana na thinkers, tuna haja kushikamana na wale tunawaita leo professionals, tuzungumze leo engineers, tuzungumze leo doctors, tuzungumze leo faculty zozote zinazojulikana katika ulimwengu. Na kunao Waislamu wanatenda, wanafanya vizuri, wanafanya vizuri sana, wanatakikana walete huo mchango katika ummati Muhammad. Wewe umepewa ni daktari, be an Islamic doctor, kuwa Muislamu daktari. Usiwe ni daktari tu hivi hivi, uwe na contribution, una mchango wako lihadhihi lumma, kwa sababu idha ishtaka minhu udhun tadaa sairu ljasadi bilhumma. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin innahu huwal ghafurur rahim.
Rabbil alamin hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa mustafana wa qudwatana wa wasilatana ila rabbina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa ashabihi masabih al-ghura. Amma ba'd, ibadallah, ittaqullaha min sama'i llahwi wa fuduli al-khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala azza min qa'ilin alim: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Faya ayyuha ar-rajuna minhu shafa'ata sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Faya ayyuha ar-rajuna ru'yata jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulillahi ajma'in, khususan minhum dhil asr al-ariq أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، والزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعن جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية صحابة رسول الله أجمعين. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والزلزال والفتن والمحن والطعن والطاعون ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة. اللهم يا دائم الفضل والإحسان، يا من يسأله من في السماوات كل يوم هو في شأن، يا من لا تنفعه طاعة ولا يضر عصيان، اجعلنا في هذا البيت وفي هذه الساعة فائزين منك بالمغفرة والرضوان، آئزين لأسباب السلامة والإتق من النيران. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهاكم عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.